Wengi tunatoa tu sadaka kanisani, lakini wazazi wetu hatuwakumbuki.
A lot of people bring offerings to church, but we do not remember our parents.
Kumbuke baba yako, kumbuke mama yako.
Remember your father. Remember your mother.
Angalia anachopenda mama yako.
Look what your mother loves the most.
Kama mama yako anapenda kusuka, hata kama umri umekwenda, mwambie mama, leo nataka nikutoe out.
If your mother loves to plait hair, even though she's very old, say, "Today I want to take you out."
Kama alikuwa anasuka twende kilioni, unampeleka kwenye mashine, kwenye boila anakaa.
If she used to do the normal hair, send her to a very special salon.
Akitoka lazima tamke neno, lazima aseme mwanangu, uzao wako ukawe wa baraka, usije kupata tabu kwenye uzao.
When she gets out of she'll say, "My daughter, may your offspring be of blessings." Never get hardship when it comes to giving birth.
Hata kama mmezaliwa sita, wewe tangulia.
Even though it is six of you, Be the one to precede the others.
Kama kaka yako amezubaa, hapeleki sadaka kwa baba yako, tangulia wewe kachote baraka.
If your brother is there just watching, he does not send any offering to your father. Be the first one and catch all the blessings from your father.
Usiseme mbona wenzangu hawajaenda.
Do not say why others have not gone.
Take action yourself.
You are supposed to be the first one to take the action.
Kutangulia ni jambo la kiroho.
Preceding is something very spiritual.
Esau.
Esau,
Biblia inasema akaambiwa, mwanangu, nenda ukawinde, nipikie ninavyopenda, nile nifurahi ili nikubariki.
the Bible says, "Your son, my child, go and hunt. Cook for me the way that I want it. Cook for me so that I'm happy and blessed.
Hakuna baraka bila furaha.
There is no any kind of blessing without joy.